Mke Mkanana alienda mara kwanza kwa Yesu akaomba, Yesu akanyamaza. Akaenda mara ya pili akaomba, wanafunzi wa Yesu wakamzuia. Akaenda mara ya tatu, Yesu akamwambia yeye alitumwa tu kwa kondoo ya nyumba ya Israeli iliyopotea. Na alipojibiwa vibaya kwa sababu yeye ni mgeni, akamwambia akaenda kumsujudia. Nakwambia kwa hali yote, kwa namna yote, hata mambo yakuwe mabaya kiasi gani, wewe usitoroke, enda kushuka kwa magoti, inua ukubwa wa Mungu na umshukuru Mungu, kwa sababu kuna ubaya hii na hii, lakini bado uko hai, na kuna uzuri hii na hii Mungu amefanya kwa maisha yako. Namba 4, Biblia inasema baada ya kushuka kwa magoti aliomba, Yesu akamwambia chakula ya watoto haipeane kwa umbwa. Kwambia hata alijibiwa vibaya, na kukwambia kuna wakati tunaomba tunapokea majibu haifanani na maombi. Ulikuwa naomba kazi haupate kazi, ulikuwa naomba afya haupate afya, ulikuwa naomba ndoa amani, unakuta ndio ndoa inaharibika. Kuna wakati tunaomba unakuta mambo yanaenda kinyume kabisa na vile tunaomba, lakini nakwambia hata kama alimuomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne na mara ya tano, huyu binti alipokuja kusema kwamba, akasema chakula ya watoto, Yesu akamwambia chakula ya watoto ipewe kwa mbwa. Lakini huyu dada akakubali kwa sababu ni mgeni, akasema hata watoto wa mbwa wanakula makombo inaanguka kwa meza ya bosi wao. Yesu aliposikia hivyo kwamba ameomba mara ya kwanza, Yesu ananyamaza. Ameomba mara ya pili, wanafunzi wa Yesu wanamzuia. Ameomba mara ya tatu, Yesu anamwambia yeye ametumwa kwa Waisraeli, hakutumwa kwa wageni. Ameomba mara ya nne, Yesu anamwambia chakula ya watoto ipeane kwa mbwa. Lakini mara ya tano huyu binti alipoomba, Yesu akageukia mkutano akasema, katika Israeli nzima sione imani kubwa kama hii. Sasa hiyo ndio pointi yangu nataka. Imani kubwa gani huyu mama Mkanana alikuwa nayo? Imani kubwa ya huyu mama Mkanana ni kusema hakuomba mara moja, lakini aliomba mara ya kwanza, aliomba mara ya pili, aliomba mara ya tatu, aliomba mara ya nne, akaomba mara ya tano, ndo akaja kujibiwa, akapata kile kitu alihitaji kupata. Kwa hiyo pointi ya tatu, alidumu katika kuomba. Kama unataka maombi yako ijibiwe, number 1, pointi ya kwanza, kuwa ndani ya Yesu na maneno ya Yesu kuwe ndani yako. Pointi ya pili, lazima ikuwe maombi ya imani. Lakini pointi ya tatu, lazima tudumu katika kuomba. Acha nikupatie mfano kwa nini Yesu alitaka huyu mama adumu katika kuomba. Angalia, kuna watu wana upako ya kuomba lakini hawana upako ya kudumu katika maombi. Anaomba leo, kesho kama ikikosa kutokea, mara moja anasema si mapenzi ya Mungu, anaachana naye, kesho kutwa anaanza kuomba. Au mpaka unakuta washirika wanamwekea Mungu tarehe, ikifika tarehe 20 kama ukufanya au kwa Mungu, na hiyo vitu yote haisaidie na haitakupeleka mahali popote. Yesu anataka kuangalia tunamwamini kiasi gani. Kuna watu wanamwamini Mungu kwa siku, na ikipita siku anaacha kumwamini. Kuna watu wanaamini Mungu kwa mwezi, ikipita mwezi wanaacha kuamini Mungu. Yesu alitaka kuangalia yule mwanamke, kama mtu unamwamini, mtu ni rafiki yako, tuseme vile mimi niko nafundisha, unaniamini Dr. Frank, nikwambie kwa mfano, pita kesho asubuhi nitakupa pesa. Unakuja asubuhi, unafika tu sikwenda benki, pita kesho jioni utakuwa ucho. Kama unaniamini utapita kesho jioni, lakini kama uniamini utaacha kupita, utajua kwamba mimi ni mkorofi na kudanganya. Na hivyo ndio Mungu iko naangalia kiasi gani tunamwamini. Kuna watu wanamwamini haraka haraka, wanasikia neno la Mungu wanafurahi, wanaomba hapo wanafurahi, lakini ikipita masaa 3 hiyo imani inaisha. Ni kama wanaenda kumjaribu, ni kumbibu. Washirika wengi ni kama kumjaribu Mungu, lakini hawamwamini. Tangu siku ya kwanza naanza kuomba, Naamini hiyo kitu naomba nimeipokea kwa imani, lakini nitaendelea kumkumbusha Mungu kila siku. Haijalishi itachukua mwezi mmoja, haijalishi itachukua mwaka mmoja, haijalishi itachukua miaka 5, haijalishi itachukua miaka 10, mpaka siku hiyo kitu nitaipokea live, ndio nitaacha kukiombea. Kwa hivyo nipenda kukwambia pointi ya tatu na kubwa na ya muhimu sana. Nakwambia kanisa wanaomba, lakini ni wachache sana wana uwezo ya kudumu katika kuomba. Kuombea ndoa ni mzuri, lakini mbingu inataka mdumu kuhusu kuombea hiyo ndoa yako. Lakini jua tangu siku ya kwanza ulianza kuombea hiyo ndoa yako, mbingu ilisikia. Nitakupatia mfano ya andiko, lakini hautasoma. Ukisoma Danieli sura ya 10, Biblia inasema wakati Danieli aliingia kwa maombi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya 10, siku ya 15, siku ya 20, mpaka siku 21 iko naombea jambo, lakini haipati jibu. Wenzake waliokuwa naye pamoja wakakata tamaa, wakatoka. Na Danieli alipobaki peke yake, malaika Gabriel akashuka akamwambia, tangu siku ya kwanza ulianza kuomba, mbingu ilisikia maombi yako, na mbingu ikanituma mimi kuweza kukuletea majibu. Lakini nikiwa nakuja na majibu kutoka mbinguni, bila wakuu wa anga hapa juu kuna wakuu wa anga wale tunaita world astro, mapepo yenye kwa hapa juu angani inazuia maombi yetu isipenyeze na inazuia majibu yetu isifikie. Wakati malaika Gabriel akiwa na majibu kumletea Danieli, wakuu wa anga. Unajua makosa Mungu alifanya, alimtupa shetani, hakumnyang'anya power, nguvu zake. Kuna mapepo ina nguvu kushinda malaika ya Mungu, na malaika Gabriel si wa vita. Malaika wa Gabriel ni mjumbe, malaika wa vita ni malaika Mikaeli. Alipofika hapo akiwa na majibu, akija kuja nayo kwa Danieli, Biblia inasema akashikwa, akafungwa, akawekwa kifungoni siku 21. Mbinguni tayari wamejua, wamejibu, lakini huku duniani ule kunaomba majibu haijafanya nini? Haijafika. Na wenzake waliokuwa naye pamoja wakakata tamaa, lakini ilipofika siku 21 anaendelea kuomba, wenzake wamechoka, ndio maombi yake ikapenyeza. Ndio malaika Gabriel akamwambia, tangu siku ya kwanza ulianza kuomba, mbingu ilisikia na ikatuma ikaleta majibu, lakini wakuu wa anga wakanishika. Sasa baada ya siku 21, wakati Daniel alizidi kuendelea kuomba, kudumu. Kuomba ni mzuri, lakini mzuri ni kudumu katika kuomba. Maombi yake ilipopenyeza mbinguni, wakashangaa tena, anaombea nini? Na tumewahi kuyajibu. Ndio wakaenda kugundua kumbe majibu hayafika. Na tangu siku ya kwanza ulianza kuombea ndoa yako, mbingu ilisikia. Tangu siku ya kwanza ulianza kuombea afya yako, mbingu ilisikia. Tangu siku yaanza kuombea hitaji yako, mbingu ilisikia. Lakini kitu mbingu inataka kutoka kwako, kudumu katika kuomba. Ni kiasi gani unamkubali Mungu? Unamkubali Mungu kwa mwezi mmoja, unamkubali Mungu kwa mwaka mmoja, unamkubali Mungu kwa miaka 10. Na huyu dada Mkanana akuacha kuomba. Nitakupatia andiko ukisoma kitabu ya Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza, kiandika mstari wa 14, wakati Yesu anatokea mitume akishafufuka, akawaambia wasitoke kwanza Yerusalemu, wasubiri, kwa sababu walitaka kwenda kutangaza habari njema. Akawaambia msubiri mpaka mtakapokea Roho, na mtapokea Roho mtapokea power. Biblia inasema Yesu alipopanda, wao wakarudi Yerusalemu, wakaenda katika nyumba ya juu ya maombi na wakakaa pamoja wakikubaliana, wakadumu katika kuomba. Hivyo ndio Biblia inasema. Acha nisome andiko, ni kitu mzuri sana. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza mlango wake wa 14. Biblia inasema hapa wameahidiwa, na wewe kuna vitu mingi Mungu amekuahidi. Amekuahidi kazi, amekuahidi ndoa, amekuahidi watoto, amekuahidi biashara, amekuahidi promotion, Amekuahidi kukubariki. Lakini ahadi ya Mungu inatimia kwa mfumo gani? Kwa kulalamika? Ahadi ya Mungu inatimia kwa mfumo gani? Kwa kujisikilia huruma? Hapana. Hawa wote walikuwa wakidumu katika moyo mmoja, katika kusali pamoja na wanawake na Miriamu mama yake na Yesu na nduguye. Wameahidiwa kwamba watabatizwa na Roho, na watapopokea Roho, watapobatizwa na Roho ndio watapata power, na hiyo nguvu itawezesha vipofu waone, hiyo nguvu itawezesha wakoma watakaswe, hiyo nguvu itawezesha wabarikiwe, wainuliwe, wafanye kila kitu, kwa sababu kitu watu wanatafuta hapa duniani ni power. Lakini hata kama mbingu ndio iliwaahidi, wakajua mfumo ya kupokea vitu vya mbinguni vile walioahidiwa, wakarudi Yerusalemu, wakapanda katika nyumba ya juu. Kwa hiyo prayer and fasting. Na Biblia inasema wakakubaliana kwa moyo mmoja, wote 120 wanaomba asubuhi, wanaomba mchana, wanaomba jioni, wanaomba usiku, siku 40, 50, wanaomba, wanaomba, wanaomba. Ndio kile Mungu aliwaahidi bila kukata tamaa. Unajua wengine wamesema hii kitu ni uongo. Sasa tutapokea, tutabatizwa. Sasa leo ni siku ya kwanza tunaomba itokee. Kesho tunaomba itokee. Kesho kutwa wangetoka. Saa zingine hata siku ya kubatizwa ingejikuta tu kuna baki mtu ngapi? Mmoja, Petro peke yake ndio pastor angebaki pale. Lakini hawa wote wakakubaliana. Kwa nini? Biblia inasema Mungu si mtu kwa kudanganya, wala mwana wa mtu kuweza kusema uongo. Kile amesema kwa maisha yetu ni kweli na amina. Lakini kama tunataka kile Mungu amesema kwa maisha yetu kitokee kweli, lazima Mungu anataka tudumu katika kuomba. Nitakupatia andiko ya mwisho leo katika kudumu katika kuomba. Tutachukua Wafalme wa Kwanza sura yake ya 18. Tutasoma mstari wake wa kwanza, kisha tutasoma mstari wa 41 mpaka 44. First King chapter 18 verse 1, 41 to 44. Un Roi chapitre 18, 40, 18, 1, 41 à 44. Biblia inasema, ikawa baada ya siku nyingi, neno la Mungu likamjia Eliya katika mwaka wa tatu na kusema, enenda ukajioneshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. 41. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka, ule, unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha mlima Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea, akatazama, akasema hakuna kitu. Naye akanena, enda tena mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enda mwambie Ahabu, tandika shuka, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mahali tumetoka kusoma maandiko, lazima niongelee historia. Eliya alisema mvua itanyesha mpaka siku atasema.
Na taifa ya Israeli miaka 3 na miezi 6 kwa mvua, na shida ilikuwa kwamba taifa ya Israeli iliabudu miungu ya Baali na watu wakateseka. Nchi yenyewe mvua hainyeshe, uchumi inaharibika, kila kitu inaharibika. Na kila kitu ilipoharibika, Mungu akaona hata kama wamekosea, hawa watu ni watoto wake, ni watu wake, na Mungu ni Mungu wa rehema na Mungu ni Mungu wa huruma. Inaweza kuwezekana mambo kunayapitia inatokana na jambo moja, mbili, tatu ulifanya, lakini ikisha kuwa too much, mbingu wanasikia tena huruma. Mungu akamwambia Eliya, rudi wewe ujionyeshe mbele ya mfalme Ahabu na mvua itanyesha. Hiyo ndio neno ya Mungu, na ujue Mungu akisema ni kweli na ni amina. Kuwe na njia, kusiwe na njia, watu wapende wasipende, dunia ipende isipende. Kwa hivyo Eliya anarudia kwa neno ya Mungu, na amri ya Mungu ni kwamba arudie, na siku tu atafika mbele ya mfalme Ahabu, mvua itanyesha. Eliya akatii Mungu, akarudi, na alipofika akaonana na Ahabu. Najua akamwambia watengeneze madhabahu, nitaruka hiyo somo. Wakatengeneza madhabahu, na baada ya kutengeneza madhabahu, lakini mpaka hapo tu mvua haijafanya nini? Haijanyesha. Eliya akaamua kwenda kwa mlima Karmeli, mlima wa juu. Mlima katika hatua ya kiroho ni kusema kufunga na kuomba. Hii si mambo Eliya yeye alifikiria, si mambo Eliya alipanga. Ni Mungu amemwambia Eliya, enda ujionyeshe kwa mfalme Ahabu. Kwa hiyo ni ahadi, na utapofika kule mimi Mungu nitanyesha mvua. Na baada ya Eliya kufanya kila kitu kile Mungu alimwambia afanye, lakini bado mvua haijafanya nini? Haijanyesha. Na inawezekana wewe Mungu amekwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, na kile ulikuwa unatarajia Mungu afanye hakijafanyika, lakini kinasubiriwa kwa mfumo gani? Ingelikuwa mimi ndio Eliya nilipasha anza kucomplain. Ingelikuwa mimi ndio Eliya ningeanza kumwambia Mungu, wewe ndio ulisema nikitoka kule nikifika kwa mfalme Ahabu mvua itanyesha. Sasa nimefika, tumefanya mpaka sacrifice, lakini mpaka dakika hii hakuna mvua imefanya nini? Imenyesha. Tumetoa dhabihu, lakini hakuna kitu chochote kimetokea. Bible inasema Eliya kwa sababu alikuwa amekomaa kiroho, akijua namna gani Mungu anajibu kwa maombi, akijua namna gani ahadi za Mungu zinatimia katika maisha ya watu. Biblia inasema Eliya akapanda kwa mlima. Na napenda kile Mungu aliongea nawe kuhusu maisha yako, utumishi yako, ndoa yako, kazi yako, nyumba yako. Uwe na tabia na mazoea ya kupanda kwa prayer and fasting. Biblia inasema alipofika akakunja magoti, akainamisha kichwa, akaanza prayer. Alipoomba mara ya kwanza, nini iko naomba? Iko namkumbusha Mungu kwamba ulisema nikija mvua itafanya nini? Itanyesha. Nikikutana na mfalme Ahabu mvua itafanya nini? Itanyesha. Sasa nilishakutana naye, tumefanya sacrifice, tumepeana vitu adimu, lakini mpaka dakika hii mvua haijafanya nini? Haijanyesha. Akamtuma mtumishi wake, akamwambia angalia kule kwa wingu kuna nini? Alipoenda mara ya kwanza, akamwambia hakuna kitu, hata dalili ya mvua haiko. Unajua, unapoombea kitu kama hakuna hata dalili, inavunja moyo, inakatisha tamaa. Kwa hivyo ni kimya, mbingu inanyamaza. Alipomtuma akaomba tena mara ya pili, anaomba naomba, anambia tena enda kuangalia mara ya pili pia hakuna kitu. Akaomba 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 tena mara ya tatu, kaambia enda kuangalia, hakuna kitu. Angalia, Mungu ndio alisema, si Eliya alisema. Lakini hapa hata kama Mungu alisema, Mungu alitaka kuona Eliya anamwamini Mungu kiasi gani, mpaka alipoomba mara saba. Saba ni kusema kamilifu. Kwa hiyo kunafikia wakati maombi yetu mbinguni wanaona maombi inakamilika, maombi inatosha, maombi inaofaa kuumba vitu katika maisha yetu.
Alipo mbinguni wanaona maombi inakamilika, maombi inatosha, maombi inaofaa kuumba vitu katika maisha yetu. Alipoomba mara ya saba, ndio mtumishi wake akasema, nimeona kwa wingu kama mkono na mkono. Kwa nini ilitokea mkono? Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, mkono wa Bwana si mfupi kwa ajili ya kuokoa. Naona kitu kama mkono. Alipoona mkono inatokea, na ukidumu katika kuomba, mkono wa Bwana utatembea juu ya maisha yako. Ukidumu katika kuomba, mkono wa Bwana utatembea juu ya afya yako. Ukidumu katika kuomba, mkono wa Bwana utatembea juu ya utumishi wako. Utaona vitu vikifanyika katika maisha yako. Ilibidi Eliya adumu, hata ndio Mungu ndo alimtuma, Mungu ndo alimwagiza, Mungu ndo alisema naye arudi katika taifa la Israeli, na atapokutana na nabii, atakapokutana na mfalme Ahabu, ni yeye Mungu atanyesha mvua. Lakini Eliya alifika akakutana na mfalme Ahabu, wakatengeneza madhabahu, wakavunja madhabahu ya Baali, wakamjengea Bwana madhabahu, wakaeka sacrifice, kitu adimu, lakini bado mvua haikuwa inanyesha. Lakini kwa sababu Eliya alikuwa amemjua Mungu, Eliya alikuwa mtu amekomaa, Eliya ni mtu alikuwa anajua katika friendship, urafiki, kila mtu alikuwa anataka kuangalia huyu rafiki ananiamini, ananikubali kwa kiasi gani. Unajua, ukishamwamini mtu hata mwaka 5 bado unaendelea kumwamini, unakubali tu kila alisema atafanya. Rafiki yako yule unayemwamini akwambia nitakupatia mwisho wa mwezi pesa, unaweza tena kukopesha, una amani kwa sababu umefanya nini? Umembelieve. Na mbingu inataka tumwamini, tuwaamini kwa wiki, kwa mwezi, kwa miaka, kwa mwaka 5, kila alisema lazima yeye apate kukitimiza. Kwa sharti ya kwanza, kama unataka mbingu ijibu maombi yako, uwe ndani ya Yesu na maneno ya Yesu kuwe ndani yako. Sharti ya pili, kama unataka mbingu ijibu maombi yako, lazima maombi yako ikuwe maombi ya imani. Sharti ya tatu, kama unataka mbingu ijibu maombi yako, lazima tuwe watu wa kudumu katika kuomba, si kuomba kama ni ya kushibiba, kuflash, ikikosa kujibika, nalalamika, nalia, nakata tamaa, unaenda kwa waganga, unaachana na maneno ya Mungu. Biblia inasema ombeni pasipo kukoma. Nikupatia andiko hili nitakupatia kule mbele. Sasa tutaingia pointi ya 4, sharti ya 4 kusudi maombi yetu ipate kujibiwa. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ya 5 mstari wake wa 14 mpaka 15. First John chapter 5 14 to 15. Biblia inasema hivi: na huyu ndiyo ujasiri tulio naye kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake, yeye atusikia. Na kama tukijua kwamba anatusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunayo zile haja tulizomuomba. Yohana mpendo wa Yesu akaona naye aweze kuandika kutumia kanisa mabarua. Lakini hii shida tu iko mahali popote. Shida ya mtu, ukiomba ukijibiwa, mtu anafurahi, inamtia moyo. Ukiomba ukikosa kujibiwa, mtu inamkatisha tamaa na inamvunja moyo. Sasa Yohana naye akaona lazima katika experience, katika kazi ya Mungu, kila aliona akaona alete naye kuelezea watu kitu ingine muhimu inahitajika kwamba mtu anapoomba lazima kiwepo. Akasema huu ndio ujasiri tulio nayo mbele yake. Unajua, unaweza enda mbele ya mtu ukiwa na ujasiri, na unaweza enda mbele ya mtu pasipokuwa na ujasiri.
Kama mtu ni rafiki yako sana, unaenda na confidence, unajiamini kabisa, na unaambia watu kule mimi naenda tapata. Na kama mtu si rafiki yako sana, auende na ujasiri. Sasa ujasiri gani tunaenda nao katika mbele ya Yesu? Vipi tutakuwa na ujasiri? Sasa huu ndio ujasiri tulio nao mbele yake, ya kwamba tukimuomba kila kitu, lakini kila kitu tunachomuomba kikiwa sawasawa na mapenzi yake, yeye anasikia. Kwa hiyo tunaweza kutia neno tuitie negative, na hii ndio hatuna ujasiri mbele yake, ya kwamba kama tutamuomba kitu chochote lakini kikiwa kinyume na mapenzi yake, hata kwetu kinapendeza namna gani, hata kwetu kinalipa namna gani, hata kwetu kwa macho yetu ni kizuri namna gani, lakini ikiwa kinyume na mapenzi yake, yeye hatusikii. Kwa hiyo pointi ya nne hapa niko nataka kusema, kabla ya kuanza kupeleka hitaji, lazima tunahitaji kuchuja hitaji, lazima iwe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kabla sijaombea jambo yoyote kwanza. Kwa hivyo nikiwa ndani ya Yesu na maneno ya Yesu iko ndani yangu, ni baraka. Namba 2, niwe na maombi ya imani. Ninaweza hata kuhamisha milima, kuhamisha hata bahari, ni vizuri. Niwe na upako ya mtu mwenye anadumu katika kuomba wiki, mwezi, miaka. Lakini hata nikifanya hii mambo yote tatu, lakini nikikosa kufanya jambo ya nne, kukosa kuchuja hitaji yangu, kuiangalia kama inafanana na mapenzi ya Mungu ama haifanani na mapenzi ya Mungu. Hii ndio ujasiri. Nitakupatia mfano. Lazima kabla ya kuanza, nataka kupatia andiko. Kabla ya kutaka kuombea kitu, lazima kwanza uichuje, uiangalie inafanana na mapenzi ya Mungu au ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na nikiwa naongea hivi, kuna sababu basi ya mtu kujua mapenzi ya Mungu, na mapenzi yote ya Mungu iko ndani ya maneno ya Mungu. Na ndio maana kuna sababu pia, na ndio maana Wakolosai 3:16 Biblia inasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu. Kwa mimi kujua mapenzi ya Mungu lazima niwe mtu mwenye najua neno ya Mungu sana. Na ndio maana kama mtu ajue neno ya Mungu sana, atakuwa anaombea vitu mingi sana vyenye viko kinyume na mapenzi ya Mungu, na mwisho anachoka, anavunjika moyo, anakata tamaa apate majibu. Kumbe kwa sababu vitu viko anavyoomba haviko sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa twende kuona mtu mmoja, tunataka kuangalia hapa karibu watu wawili au watatu wenyewe wanaweza kusaidia. Lazima unaweza kuona hitaji yako kwa macho yako ni nzuri, inapendeza, inafurahisha, lakini kwa bahati mbaya ukijaribu kuichuja unakuta ni hitaji isiyofanana neno ya nani? Neno la Mungu. Tutachukua kitabu ya Luka sura yake 22 mlango wake wa 39 hadi 44. Kitabu ya Daktari Luka sura yake ya 22 mlango wake wa 39 hadi 44. Biblia inasema, akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale, aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba, akasema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu, bali mapenzi yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni wakamtokea wakamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa Katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini. Amen. Mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu katika kitabu ya Daktari Luka. Hii andiko ndio sehemu bora, sehemu bora kupita sehemu yote kwa sisi tuliokombolewa na damu ya Yesu. Lakini hii andiko ndio sehemu mbaya mbaya kupita sehemu yote kwa maisha ya Yesu Kristo. Kwa nini naongea hivyo? Yesu alitoka mbinguni anakuja kukomboa mwanadamu, na kusudi mwanadamu akombolewe, mpango na mapenzi ya Mungu ilikuwa kwamba yule anayekuja kukomboa mwanadamu lazima auawe, akufe kifo cha aibu. Na Yesu alipokuja kaanza kuponya, kutembea juu ya bahari, kulisha mikate. Wakati hiyo yote yote alikuwa anafanya, Yesu alipolisha watu mikate, mimi haikuchange kitu chochote kwa maisha yake. Yesu alipotembea juu ya bahari haikubadilisha kitu chochote. Ni jina ya Yesu ilikuwa inajulikana, na akakuwa star kwa dunia ya leo tunaita star. Akawa mtu mwenye anajulikana fema, anafanya miujiza, anazidisha mikate, anatembea juu ya bahari, anatoa pesa ndani ya samaki. Lakini hii yote ilikuwa tu maandalizi ya kile kitu alikuwa anakuja kufanya, na hiyo ndio ilikuwa mapenzi ya Mungu mbinguni. Katika kitabu ya Isaya 6 wakauliza, nani tumtume duniani kwa ajili ya kuokoa wanadamu? Yesu akasema, Baba, niko hapo nitume. Na akajua kabisa ule anayetumwa kusudi Dr. Frank akombolewe, kusudi mtu apate kukombolewa, yule mtu atauawa kifo cha aibu. Na baada ya Yesu kutumika miaka 3 na miezi 6, jina lake likaenea mahali pote. Ikafika sasa wakati wa kile Mungu alitaka kifanyike kusudi mimi na wewe tukombolewe. Kwa hivyo inahitaji Yesu auawe kifo cha aibu. Unajua mbinguni alikubali hii kitu haraka kwa sababu alikuwa roho, hakuwa na mwili. Lakini hapa sasa kunakuwa reality, mwili iko. Mwili kaanza kukataa hii kitu. Naona vile anataka kuja kushikwa, kupigwa, kutemewa mate, kuuawa kifo cha aibu. Mwili ikakataa. Na inaweza kutokana na desturi yake. Sijui desturi yako iko vipi wakati problem inatokea. Kila mtu ana desturi yake. Kuna mtu problem ikitokea haraka anapigia baba yake na baba yake simu. Kuna mtu problem ikitokea tayari mjini anakimbilia Mungu. Kuna watu wanakimbilia watu, kuna watu wanakimbilia marafiki. Lakini hapa Yesu problem ilipotokea ni ya kifo, na si kifo ya kawaida, kifo ya aibu. Akachukua wanafunzi wake. Biblia akapanda nao kwa mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hiyo alikuwa na life ya prayer and fasting. Biblia alipopanda, kabla ajitenge nao, akawaambia, ombeni, na kama hamtaomba mtaanguka kwa majaribu. Yesu hakuwazuia sema majaribu haitatokea. Hata katika somo ya sala ya Baba yetu hakusema kwamba majaribu, akasema muombe msituache kuanguka kwa majaribu. Majaribu iko asubuhi, majaribu iko mchana, majaribu iko usiku, majaribu iko ukiwa kwa ndoa, majaribu iko kama uko kwa ndoa, majaribu iko ukiwa peke yako, majaribu iko ukiwa kijijini, majaribu iko uko mjini. Lakini kusudi ushinde majaribu, lazima ukuwe mtu wa maombi. Na kama uko mtu wa maombi, kila jaribu itakayokuja itakutupa chini. Kila jaribu itakayokuja itakutupa chini. Biblia inasema akawaambia vizuri, hakuwaficha, ombeni. Na mimi napenda kukuambia yale majaribu uko unapitia, yale mambo iko na kwa maisha yako negative, nilikwambia hapana kulia, hapana kukata tamaa, hapana kujivunja moyo, hapana kuvunjika moyo, lakini akamwambia ombeni. Yesu akamwambia ombeni kusudi msianguke na majaribu, yale matatizo ya ndoa, yale matatizo ya afya, yale matatizo ya ukosefu ya kazi, yale matatizo ya unyumba. Kama unataka isikuangushe, lazima ukuwe mtu wa maombi. Biblia inasema kisha kuambia hivi, Akajitenga nao kiasi kama ya kutupa jiwe. Kwa hiyo hakuwa mbali, akafika kule, akaanza kuomba, akaomba. Maombi yake anaomba nini? Sasa Baba, naomba kikombe hiki kinipitie. Kwa hivyo kwa lugha nyingine kuambia kikombe gani kinakuja? Ni kifo. Kwa hiyo anakataa kufe. Lakini Yesu anakuja kugundua yeye kwake ni maombi mazuri, aendelee kuishi angali kijana barubaru, miaka 33 na miezi 6, anakufaje mapema tu hivi? Anaomba, naomba Baba kikombe hiki kipite. Angalia mimi nataka kufa kiaibu, kifo ya aibu, kifo mbaya. Naomba ipite. Kwa macho ya Yesu ni hitaji nzuri, kwa macho ya Yesu inapendeza, kwa macho ya Yesu inafurahisha, aendelee kuhubiri, watu wapone, watu wabarikiwe, watu wainuliwe. Lakini kwa macho ya mbingu si nzuri. Lakini Yesu alipokuja kugundua, hata akiwa Mungu, hata akiwa mwana wa Mungu, na akiomba kinyume na neno ya Mungu haiwezi kujibiwa. Yesu akabadilisha maombi, akasema, Baba, lakini si mapenzi yako bali ni mapenzi yako, si mapenzi yako bali ni mapenzi yako. Na akawa kwa Biblia ingine akasema, Baba, roho iko tayari, ile ilitoka mbinguni ikubali kuja kukomboa mwanadamu, lakini problem ni mwili imevaa ndio imepata imekuwa dhaifu. Alipoomba sawa sawa na neno ya Mungu, Biblia inasema mbingu ikatuma malaika mara moja kuja kumtia nguvu kusudi mwili itoke na nini? Hofu, akubali kukumbana na hiyo changamoto. Sasa kama Yesu yeye mtu kweli, mwana wa Mungu kweli, Mungu kweli, alipotaka kujaribu tu kuomba kinyume na mapenzi ya Mungu, maombi ilikosa kujibiwa, na akaamua kuchange. Na kama angebadilisha, ingekuwa aibu kubwa kwamba Yesu aliombaka na maombi yake ikakosa kufanya nini? Kujibiwa. Lakini akasema walakini si mapenzi yangu, lakini ni mapenzi yako yatimie. Kwa hivyo kabla sijaombea ndoa, sijaombea safari, sijaombea kitu chochote, ni mapenzi ya Mungu. Inaweza kuwezekana unapenda kwenda Marekani, lakini Mungu anataka uende Marekani. Inaweza kuwezekana unataka kwenda South Africa, Mungu anataka uende huko. Inaweza kuwezekana unataka kupenda msichana fulani, mvulana fulani, lakini ni mapenzi ya Mungu. Huyo ni mfupa ya mifupa yako. Lazima nichuje ichaji niko nayombea, inafanana neno ya Mungu au ifanane neno ya Mungu. Nitakupatia jambo ya mwisho katika hiyo pointi. Ukisoma andika tu katika kitabu ya Hesabu sura yake 22. Mapenzi ya Mungu ilikuwa ni kwamba ukisoma katika kitabu ya Kutoka 3, Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio ya wana wako, nimeona vile Farao amewatesa. Sasa nakutuma watoe kwa mateso na wapeleke katika nchi imejaa asali na maziwa, Kanaani. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Waisraeli watoke kwa shida waingie kwa raha. Musa akatoa watu 2,500,000 Misri, na wakiwa njiani wanaelekea kwa mapenzi ya Mungu wafike waende Kanaani, mahali watakula asali na maziwa. Ndio maandiko inasema katika kitabu ya Hesabu namba no sura yake 22, kukatokea mfalme Balaki wa Moabu, akasikia mambo yote Waisraeli wako wanafanyia watu, vile bahari ya Shamu ilipasuka, vile walipiga nchi wakapiga nchi. Huyu mfalme alikuwa anajua nabii Balaamu vizuri, alikuwa anajua nabii Balaamu kwamba yeyote Balaamu anambariki huyu mtu anafanya nini? Anabarikiwa. Na yoyote Balaamu anamlaani huyu mtu anafanya nini? Analaaniwa. Biblia inasema akamtumia Balaamu wajumbe, akamwambia please, nakuita ukuje, nina shida, kuna watu wamejaa, ni kundi kubwa ya watu wanataka kurarua nchi yangu kama vile panzi na kula kila kitu. Sasa mimi nakujua wewe, yeyote unambariki anabarikiwa, na yeyote unamlaani analaaniwa. Sasa nakuita uje uwalaani hawa watu, nitakupa mali mingi. Wajumbe wao mfalme Balaki walipofika kwa Balaamu, akamwambia tumetumwa na mfalme, anasema usiwe kuja uje ulaani hawa watu na atakupa mali nyingi sana. Balaamu akamwambia mimi sifanye kitu chochote, Pasipo kumuuliza Mungu. Mkae hapa, mulale leo hapa, niulize Mungu na nisikie kitu gani Mungu ataniambia kuhusu hiyo. Usiku Mungu akamtokea Balaamu. Mungu akamuuliza Balaamu, ni kina nani wako hapa kwako? Akasema mfalme Balaki ndio ametuma hawa wajumbe kwamba kuna watu wako kule, ni wengi, wanataka kuingia kwa nchi yake, na anaona hana nguvu ya kupigana naye. Sasa naomba mimi niende kuwalaani kusudi apate kuwashinda hawa. Mungu akamwambia Balaamu, watu mimi nimewabariki, wewe hauwezi. Kwa mapenzi ya Mungu ilikuwa Waisraeli wanabarikiwa na Mungu. Na mfalme Balaki alitaka Balaamu awalaani. Akamwambia, ambia wale watu kesho warudi, hakuna jambo kama. Asubuhi Balaamu akawaambia, Mungu ananikataza kwa sababu kile kitu nataka kwenda kufanya ni kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lazima chuja hitaji yako kabla hujaomba. Walipoenda wale watu, walipofika kwa mfalme Balaki, akamwambia mfalme Balaki, Balaamu amekataa. Biblia inasema mfalme Balaki akabadilisha wajumbe, akatuma maminista, akaongeza ile ahadi alikuwa anawaambia, akaizidisha mara 10, kwambia kusiwe na mtu yoyote anakukataza wewe kuja. Biblia inasema wakakuja mara ya pili, wakafika, kwambia this time ametoa, inatoka kwa dola 10,000 alikuwa anasema atakupatia dola milioni 1. Inatoka kwa eka 100 ya mashamba alikuwa anakupatia, inakuwa sasa eka milioni. Balaamu aliposikia inaongezwa kipato kubwa, akaona vile atakuwa tajiri, akawaambia basi mkae tena, niulize tena Mungu kesho. Usiku Mungu akamtokea tena Balaamu, akamuuliza ni kina nani pale? Akasema Balaki tena ndio anawatuma, anasema niende kulaani hawa watu. Mungu akamwambia Balaki, Balaamu, enda nao. La, Mungu aliposema enda, Balaamu akafurahi, lakini ni ujinga. Unajua kwa nini Mungu anamwambia aende? Kwa sababu tayari Mungu alishamwambia hapana, na Mungu akisema ni hapana ni hapana, na Mungu akisema ni ndio ni ndio. Sasa huyu mtu tena kukubali kuwapokea, kuwalalisha, kwa hivyo anakuwa anataka kumlazimisha Mungu, ni mapenzi yake afanye nini, yafanyike, kwa sababu tayari alishajua mapenzi ya Mungu kwamba Waisraeli wamebarikiwa na hawawezi kulaaniwa. Na mara mingi kuna vitu mingi Mungu anatufungulia, kunatuonesha si mapenzi yake, lakini sisi tunataka kuforce, tunalazimisha kabisa, lazima tukifanyike, lazima tukifanyike. Na saa zingine Mungu, angalia, wewe ujue matokeo, anayejua matokeo ni Mungu. Na Mungu akamwambia Balaamu, basi enda nao kesho. Na Balaamu asubuhi aliamka na furaha yote, anaenda kuona vile kumilionea, anaona vile mashamba mingi anaenda kupata. Na wakiwa naenda na punda njiani, Mungu akamkasirikia Balaamu. Kwa nini amkasirikia Balaamu? Kwa sababu alimwambia mara ya kwanza, wale watu hawawezi kuwabariki kwa sababu mimi nimefanya nini? Hawawezi kuwalaani kwa sababu mimi nimefanya nini? Nimewabariki. Na hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Na kuna watu wengi wana force zaidi katika generation yetu ya kisasa, Wakristo wana force kuolewa na wapagani, na sio mapenzi ya Mungu. Mtu anayeokoka si mapenzi ya Mungu kuoana na mtu aokoke. Na unapoforce, unapolazimisha, Mungu anaweza kuacha muoane, lakini mambo mtakayopitia usimlaumu Mungu baadaye. Na Balaamu alipoforce safari, anafanya kinyume na neno ya Mungu. Na nimeona watu wengi, nimeona wabinti wengi wameolewa na watu waliokuwa wapagani, wamepitia mambo mingi, wanalazimisha waambia kuja kanisani, najua mimi nimeokoka, nikikosa hawatakubali hivi, ujilete kanisani. Ndugu anajileta kanisani, anabatizwa haraka, harusi inafungwa, lakini huyu mtu hajaokoka, ametimiza masharti ya kuoa. Ile kubatizwa anatimiza masharti ya kuoa, hiyo kuja kanisani ametimiza masharti ya kuoa. Mwisho mambo hutokea, watu hubaki ukijilaumu, lakini inakuwa lawama, inakuwa kulalamika, inakuwa kulia, inakuwa kutubu kama ya Esau. Wakiwa njiani, Biblia inasema punda ikaona malaika iliyokuwa inambeba Balaamu, ikakaa chini, ikaenda upande wa kushoto, malaika na upanga inaenda upande wa kulia, malaika huko na Mungu anataka kuua Balaamu kwa sababu iko nataka kufanya kitu kinyume na mapenzi ya Mungu. Lazima uchuje hitaji yako kabla hujaiombea. Kwanza, inafanana mapenzi ya Mungu au si mapenzi ya Mungu? Na watu wenyewe wamekomaa sana, mara mingi hata hawapeleki hitaji, wao wanamwambia Mungu mapenzi yako yafanyike maishani mwako. Na mara mingi watu wanaogopa kuomba hivi kwa sababu wana mapenzi zao. Sasa anapomwambia Mungu mapenzi yake, iko naogopa vile mapenzi yake itakosa kufanya nini? Kutimia. Lakini kitu unahitaji kujua, mapenzi yako ina vitu mbili na mapenzi ya Mungu ina vitu tatu. Mapenzi ya mtu, Methali 14:12 nasema njia moja kwa macho ya mtu inaonekana ni nzuri, lakini mwisho yake ni njia ya mauti. Lakini mapenzi ya Mungu, angalia, Adamu waliona ni mzuri kula tunda, lakini mwisho yake ilikuwa kifo. Na huko unaona hiyo safari ni nzuri, huko unaona huyo kijana ni mzuri, huko unaona yule msichana mzuri, huko unaona ile dini ni nzuri, lakini saa zingine ni kifo hiyo nakimbilia haraka. Lakini Warumi 12:1-2 Biblia inasema mapenzi ya Mungu ndio yaliyo bora, yaliyo nzuri na ya kupendeza. Mungu ndio anajua matokeo. Kwa hiyo kuna vitu sisi tunataka, lakini Mungu yuko anajua matokeo yake ni kitu hatari kwa maisha yetu. Kuna vitu tunataka kuendea na Mungu anajua hiyo vitu sio vitu vya kufurahisha, sio vitu vitatupeleka mahali pazuri. Kwa hiyo lazima tuvichuje. Ndio Yohana akasema hii ndio ujasiri tulio nayo mbele yake, ya kwamba tukiomba kitu ikiwa sawasawa na mapenzi yake, yeye anasikia. Na ningependa wewe unanifuata jioni ya leo, umenisikiliza, ningependa uchuje hiyo hitaji yako, iangalie vizuri. Nitakushuhudia mtu mmoja kabla ya kumaliza. Sitataka kutaja jina kwa sababu ya kwanza. Mtu mmoja, dada mmoja alipata mchumba, lakini mchumba alikuwa mpagani. Na aliponieleza mimi nikamwambia huyu ndugu ni mpagani, ana wiki 3 tu amekuja kanisani. Kwa hiyo sijui walikutaniana wapi. Msichana akamwambia kuja kanisani. Ndugu akakuja kanisani akiwa na gari yake, kijana mzuri na pesa zake. Akaja wiki ya kwanza kanisani, wiki ya pili kanisani, wiki ya tatu huyu binti akaniambia kwamba amepata mchumba. Nilipomuuliza ni nani, akasema ni huyu ndugu. Nikamwambia hapana, huyu ni mgeni sana, ni mtu mpya. Najua masharti ya kanisa yangu, mtu mwenye hajapitisha miezi 6 kanisani hawezi kuleta mchumba. Tunajua hiyo uchumba imetoka nje. Nilipokataa, binti akaona mimi nataka kumharibia kitu yake, akaambia watu, Dr. Frank ananipenda, iko nanipenda, ndio iko nanifanyia mambo. Sasa aliposema mimi niko nampenda na mimi nikiwa bachelor, nikaona itanichafulia jina, nikaachana naye. Nakwambia ilikuwa uchumba ya raha. Kijana mstaarabu, mpole, binti mzuri na tabia yote nzuri. Walichukua kijana, walimbatiza haraka haraka, kijana akatoa mahari, kijana harusi ilikuwa harusi ya mbwembwe kubwa sana, mpaka mimi mwenyewe nilikuwa nasikia aibu, kwa sababu kila kitu inaenda sawa. Pili, ukiangalia tabia ya kijana nzuri, tabia ya msichana nzuri, lakini walikaa kwa ndoa miezi 3. Ilikuwa ndoa ya amani, ya baraka, ya furaha. Kijana anatumika kwa wizara ya fedha, ana pesa. Binti anapenda na kuogopa Mungu. Lakini baada ya miezi 3 wakiwa kwa ndoa, kwa sababu kijana alikuwa anatumika kwa wizara ya fedha, ni kijana, wale wazee alikuwa anatumika nao wakiwa chini yake, walimsikilia wivu, wakamtilia uchawi kwa kiti yake ya kuikalia kwa ofisi. Kijana alipofika tu kwa kiti kukaa, kichwa ikaanza kuuma.
Oh, kichwa, kichwa, kichwa. Walimchukua haraka, walimpeleka hospitalini, waliona mlango wa hospitali, kijana akafariki. Kwa nini uchawi imemshika? Kwa sababu hakuwa hajaokoka. Kwa sababu Biblia inasema uzao wa Yakobo, uchawi na uganga hautafanikiwa. Kwa hiyo huyu kijana alikuwa mzuri, huyu kijana alikuwa anapendeza, lakini ilikuwa kijana mwenyewe hajakamilika, hajampokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi katika maisha yake. Mpaka leo huyo binti hajawahi kuolewa tena. Kwa matanga binti alikuwa analia, anaanza kulia na majina ya mapasta wengine, lakini kiukweli hata wale mapasta wengine hawakuwa na makosa. Ni yeye aliforce, alilazimisha kuoana kinyume na neno ya Mungu, alilazimisha kuoana kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa ndio Biblia inasema huu ndio ujasiri tulio nao mbele ya kwamba tukimwomba kitu chochote ikiwa sawasawa na mapenzi yake, yeye anasikia. Ninamalizia leo hapa, niko napenda kusema tunajifunza somo masharti 5 kusudi Mungu apokee maombi yako. Kusudi ile andiko ya Mathayo 7:7 itimie kwa maisha yako. Ila sasa ombeni nanyi mtapewa. Lazima utimize mambo 5. Kitu ya kwanza, uwe ndani ya Yesu na maneno ya Yesu ikuwe ndani yako. Kitu ya pili, lazima maombi yako ikuwe maombi ya imani. Ukubali kwamba kile unaomba Mungu amekifanya. Namba 3, lazima uwe mtu wa kudumu katika kuomba. Haijalishi itachukua muda gani, mwezi ngapi, mwaka ngapi, lakini hapana kukubali kukata tamaa. Na namba 4, kabla hujaomba kitu chochote, chuja hitaji yako, angalia kama inafanana na neno lako, kama inafanana na neno yako. Inamisha kichwa yako, nitaenda kuomba na wewe. Na kitu ya kwanza nitapenda kukuambia, kabla ya kukuombea, chuja ile hitaji ulikuwa nayo, unaiangalia, uione inafanana na neno ya Mungu au ni kinyume ya neno ya Mungu, inafanana na mapenzi ya Mungu au ni sawasawa na mapenzi ya Mungu. Basi kama ni sawasawa na mapenzi ya Mungu, mimi naenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, na uwezo na mamlaka umenipatia kwa mlima wa Golgotha. Biblia inasema tutawekea wagonjwa mikono na watapona. Biblia inasema mtu wa kwetu akiwa na shida, Yakobo sura ya 5 13 15, ataita wazee wa kanisa nao watamwombea, na maombi ya wenye haki itamponya mgonjwa. Haijalishi ni magonjwa ya aina gani, haijalishi ni shida ya aina gani, haijalishi ni matatizo ya aina gani, inayaamrisha ipate kutoka katika jina la Yesu. Asante kwa kumponya ndugu, asante kwa kumponya dada, asante kwa kumponya mama, asante kwa kumponya baba, asante kuleta jibu katika maisha ya dada, katika maisha ya ndugu, kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mungu awabariki na muwe na amani.